Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Maji ni Uhai, leo tena tuko nawe tukikusafirisha hadi mkoani Katavi kutazama hali ya utekelezaji wa jukumu muhimu la Wizara ya Maji kuhakikisha huduma ya maji inamfikia kila Mtanzania.
Mkakati ambao tulioweka ni kuliangaza eneo la vijijini ambao kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Wakala huu si wa bla bla maneno, ni kuhakikisha ile miradi ambayo ya kichefuchefu ambayo ilikuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu kwamba tunaikwamua.
Naweza kujivunia kwamba katika miradi hiyo 8 yote tumekamilisha, na eneo hili tulilopo ni moja ya miradi kichefuchefu.
Tumefunga historia tangu kipindi cha uhuru kuumbwa kwa hii nchi, maji ya bomba kufika huku.
Kamera ya Maji ni Uhai ilianzia kwa meneja wa Wakala wa Maji Safi na Usafi wa Mazingira mkoa wa Katavi, Mhandisi Peter Ngunula. Lengo ni kufahamu hali ya huduma ya maji katika mkoa huu.
Kwa kifupi, mkoa wa Katavi una wilaya 3 na halmashauri 5. Wilaya ya Tanganyika ina halmashauri ya wilaya ya Mpanda, wilaya ya Mpanda ina halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na halmashauri ya manispaa Mpanda. Wilaya ya Mlele ina halmashauri ya wilaya Mpimbwe na halmashauri ya wilaya Mlele. Kwa miradi ya maji tulioanza kuitekeleza, kuna miradi mingi ambayo inaendelea na miradi mingine ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Asilimia ya upatikanaji maji katika mkoa wa Katavi ni 70.7 kwa sasa hivi, kutokea asilimia 42 iliyokuwepo mwaka 2015.
Moja ya mafanikio ya Wizara ya Maji ni kutatua changamoto za uendelevu wa miradi ya maji katika jamii. Sehemu kubwa ya miradi hii ni ile iliyopokelewa na RUWASA mara baada ya kuanza kazi Julai 2019. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso anabainisha changamoto ya miradi hiyo na hatua zilizochukuliwa sehemu mbalimbali nchini, huku Mhandisi Ngunula akifafanua hatua iliyofikiwa katika kukwamua miradi hiyo, hasa miradi maarufu kwa jina la miradi kichefuchefu.
Mkakati ambao tulioweka ni kuliangaza eneo la vijijini ambao kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Sasa tumeanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. Wakala huu si wa bla bla maneno, tumeuanzisha mahususi kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa vijijini wanapata maji safi na salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo huu ni wakala ambao mahususi moja ni kuhakikisha ile miradi ambayo ya kichefuchefu ambayo ilikuwa ikilalamikiwa kwa muda mrefu kwamba tunaikwamua, na ni miradi takriban 177 ambayo ilikuwa kichefuchefu, ambayo imechezewa, ambayo ilikuwa inaharibu taswira ya wizara. Mpaka sasa tangu kuanzishwa kwake muda mwaka mmoja tumeweza kukwamua miradi kichefuchefu zaidi ya 85. Tulikuwa na mradi pale Geita wa Nyantukuza, ni mradi ulikuwa unatusumbua sana, tumeshaukwamua. Tulikuwa tuna mradi Marabupina pale Chato, tumeshaukwamua. Tulikuwa tuna mradi wa Mugumu pale Serengeti, ulikuwa ni changamoto kubwa sana, tumeshaukwamua. Ukenda Shinyanga vijijini tulikuwa tuna mradi wa Mwakitolio ambao ulikuwa na changamoto kubwa sana, tumeukwamua, watu wanapata huduma ya maji. Lakini tulikuwa tuna mradi hapa Kondoa unaitwa Ntomoko, tangu uhuru ulikuwa ukisumbua, lakini sasa hivi tumeshaukwamua, watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo mkakati wetu kutumia RUWASA kuhakikisha hii miradi iliyobaki yote tunaikwamua ili wananchi waweze kupata huduma ya maji safi na salama.
Katika miradi kichefuchefu tulikuwa nao miradi 8, lakini naweza kujivunia kwamba katika miradi hiyo 8 yote tumekamilisha, na eneo hili tulilopo ni moja ya miradi kichefuchefu, yani Karema. Tulikuwa na miradi mingine Ngoma Lusambo, Ndui, Mtapenda, Mtakumbuka, Mlele kule kulikuwa na Kibaoni na Maji Moto wenyewe. Miradi hii yote imekamilika na inatoa huduma.
Baada ya kuzungumza na meneja RUWASA, kipindi cha Maji ni Uhai kilifanya mazungumzo na meneja Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini wilaya ya Tanganyika.
Mi kwa majina naitwa Engineer Alkam Omari Sabuni, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Tanganyika. Hapa tulipo tupo katika kijiji cha Karema na hapa tuna mradi wa maji kijiji cha Karema. Na mradi huu wa maji kijiji cha Karema Ulianza kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2013 2014, lakini kwa bahati mbaya zaidi haukuweza kutoa manufaa yaliyokuwa yamekusudiwa kwa wananchi wa kijiji cha Karema kutokana na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, mradi huu mwanzoni kabisa ulikuwa unatumia chanzo cha kisima kirefu ambao kilikuwa kimechimbwa karibia na eneo la senta ya kijiji pale, lakini changamoto iliyokuja kujitokeza ni kwamba kile kisima maji yalianza kupungua. Mwanzoni kilivyochimbwa, ripoti ilikuwa inasema kina maji lita 16,000, lakini kilivyoanza kufanya operation yale maji yalidrop sana mpaka lita 4,000. Kwa hiyo gharama za uendeshaji zikawa ni kubwa sana, kwa sababu na nishati iliyokuwa inatumika ilikuwa inatumika generator. Kwa hiyo muda mrefu sana ulikuwa unatumika kupampu maji kidogo, lakini gharama za mafuta kwa maana ya operation ya lile generator zilikuwa ziko pale pale. Kwa hiyo baada ya kuanzishwa kwa RUWASA mapema 2019 mwezi Julai, RUWASA tuliamua kufanya usanifu upya, na tulifanya usanifu wa awamu mbili. Awamu ya kwanza kabisa tulifanya usanifu wa kutumia chanzo cha Ziwa Tanganyika ambalo tunaliona hapa, ambalo ni chanzo ambacho kina maji ya kutosha bila tatizo lolote. Lakini na option ya pili ilikuwa ni kubadilisha chanzo cha nishati ya kutumia kwa ajili ya kupampu maji. Tuliona ili kuweza kupunguza gharama za uendeshaji, tuliona ni vyema tutumie nishati ya umeme jua ambayo mmeiona. Kwa hiyo usanifu huo tuliufanya na tuliomba fedha, kwa maana tuliomba fedha wizarani, tulipatiwa kiasi cha shilingi milioni 280 ambazo zilikuwa ni fedha za National Water Investment Fund. Na fedha zile tulifanya shughuli zifuatazo. Cha kwanza kabisa tuliweza kununua na kufunga nishati ya umeme jua kama mnavyoiona, ambayo ina uwezo wa kuzalisha kilowati 20. Lakini vile vile tuliweza kununua pampu kubwa ambayo ina uwezo wa kusukuma kiasi cha lita 36,000 katika kimo cha mita 120 kutoka ziwani mpaka kwenye matenki yaliyokuwepo. Lakini vile vile kama mnavyoona ziwani kule pale, ile pampu tumeifunga katika umbali wa mita 150 kutoka kwenye eneo la Lake Shore kuingia ndani kwa sababu za ubora wa maji. Tulijaribu kufanya water quality na tulijaribu kuangalia water quality katika interval tofauti tofauti, na interval ambayo tuliweza kupata maji safi kabisa na salama ni interval ya mita 150. Kwa hiyo tuliweza kufanya fabrication ya steel structure kwa ajili ya kuanchor ile submersible pump, lakini vile vile tuliweza kununua bomba zenye urefu wa kilomita 1.6 kwa maana kuanzia ziwani mpaka kwenye matenki yaliyokuwepo. Kwa hiyo huu mradi tuliutekeleza kwa wastani wa miezi 5, na baada ya hapo mradi ulianza kufanya kazi vizuri sana, kwa maana uliweza kurejesha huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji cha Karema. Lakini kwa sababu mradi huu tuliweza, hatukusanifu tu kwa maana ya kuendelea kuhudumia kijiji kimoja cha Karema. Mradi huu tuliweza kusanifu kuweza kuhudumia vijiji vingine vinne, ambavyo vijiji hivyo kuna kijiji cha Itetemia ambacho tulipopita tulikiona, kuna kijiji cha Mchangani ambacho nacho tutakiona, kuna kijiji cha Kapalamsenga na Songa Mbele ambao tulivyokuwa tunakuja kuna vile vijiji viwili vya awali tulivyoviona kule juu. Kwa hiyo kwa hatua hiyo basi sasa kwa mwaka wa fedha 2021 tuliweza kupata fedha kiasi cha shilingi milioni 380 na mpaka sasa hivi zoezi la kufanya sasa upanuzi wa mradi huu wa kijiji cha Karema kwenda kwenye kijiji cha Itetemia umekamilika kwa wastani wa 80%.
Baada ya kuzungumza na viongozi wa serikali na ngazi mbalimbali katika jamii, Kiguu na Njia, kipindi cha Maji ni Uhai kilizungumza na wanufaika wa miradi ya maji katika vijiji vya kata ya Karema.
Na mimi nashukuru zaidi kwa sababu katika kata yangu kwa ujumla nimepokea mradi wa maji kwa ujumla wenye thamani wa milioni 380 ndani ya kata yangu, ambao mradi ule unasaidia kata ya Karema, lakini vile vile utasaidia na kata ya Kapalamsenga, utasaidia na kata ya Ikola, kwa sababu mradi huu umekaa vizuri mno. Maji haya tunayachukua kupitia ziwa Tanganyika. Population ya maji ni kubwa mno kiasi ambacho ina uwezo wa kulisha kata tatu ndani ya tarafa hii ya Karema. Kwa kweli Namshukuru sana Injinia Elkam, ni kijana mbunifu, amekuja hapa akikuta tunatumia maji yanayotumia jenereta ambayo yalikuwa na gharama kubwa sana kwa upande wa mafuta. Ukizingatia sisi watu wa mwambao tulikuwa na milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu hasa masika, lakini tuliwahi kukaa meza moja tukaona, akatuandikia maandiko ya kuomba sasa mradi huu tutumie sola, tuondokane na jenereta tuje tutumie sola. Kwa kweli tulifanikiwa mradi wa shilingi milioni 380 ambao sasa hivi tuna sola za kutosha na vifaa vingi vya kisasa na maji yanapatikana sasa hivi. Watu walikuwa wajui namna gani wanaweza kuvuta maji majumbani wapate kuoga maji ya mvua. Kwa kata yangu sio chini ya watu 55 sasa hivi wameshavuta maji majumbani. Hapa napozungumzia nipo katika kijiji cha Tetemia. Watu wa kijiji cha Tetemia wameteseka sio chini ya miaka zaidi ya 80 kwa usumbufu wa maji. Walikuwa wanatumia maji ya mto, ikifika kiangazi maji yanakauka. Lakini mradi huu unafika hapa sasa, watu watapata maji safi na salama. Naamini ndani ya miezi miwili hii watu watakuwa wanapata maji safi na salama. Kwa kweli naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini mwaka jana tumepokea mradi ambao ulianza mradi wa majaribio katika kata ya Karema, ambayo kata ya Karema na vijiji vikubwa viwili, kata ya Karema yenyewe na kata ya Karema kwa maana kijiji cha Karema, lakini pia na kijiji cha Itetemia. Sasa mradi huu ulianza kwa majaribio kutoa maji ndani ya ziwa Tanganyika, kuyasafisha katika matenki, alafu kuyasafirisha. Tumefunga historia tangu kipindi cha uhuru kuumbwa kwa hii nchi, maji ya bomba kufika huku, lakini sio maji ya bomba, hata umeme upo. Sasa mpango kazi wa serikali ni nini? Mpango kazi wa serikali ni kuyatoa maji ziwa Tanganyika yaingie Karema, yakitoka Karema yaje hapa kijiji cha Tetemia ambao kuna mabomba mengi mnayoona hapa, yakitoka hapa maji yaende Kapala Msenga.
Huu mradi wetu wa maji, kwanza tunashukuru sana kwa kutuletea huu mradi wa maji. Yaani tunashukuru kabisa. Pale tulikuwa tunapata shida, watu tunaenda ziwani, maji yenyewe ziwani yalikuwa ni machafu.
Wakati wa nyuma tulipokuwa tunateka maji ziwani, kwa kweli kulikuwa na milipuko sana ya magonjwa ya kipindupindu, kichocho. Watu walikuwa wanaumwa sana, lakini sasa hizi tangu tumeletewa mradi wa maji, magonjwa yote sasa hivi hayapo. Maoni yangu nilikuwa naomba mradi huu wa maji utuongezee magati ili kusudi wananchi tuweze kunufaika na huu mradi.
Kwa hiyo mimi ni muuzaji, nimeajiriwa hapa kuuza maji. Kwa hiyo sasa hivi wananufaika vizuri sana. Mi ndoo ya maji nauza senti 50, kubwa ndogo ni 50 ile ile, haizidi pale.
Katika eneo langu watu ambao tayari wameshaunganisha ni watu kama 68, lakini watu waliojaza fomu wapo kama 20 na kidogo. Watu wameelimika na wamejua kutumia maji ni nini. Kwa hiyo sasa kama mtotokea kila mtaa ilipopita nani ya simu, laini ya simu, basi watu wote wamehamasika na watavuta maji, na wale ambao sio watateka kwa majirani zao.
Kipindi cha Maji ni Uhai kilihitimisha ziara yake mkoani Katavi. Mwisho wa Katavi ni mwanzo wa ziara katika mikoa mingine.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.